Ni Mei 3, 2017 ambapo waandishi wa habari kote duniani wanaadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Hujambo na karibu katika MCL Matukio. Jina langu ni Alex Malanga. Ili kulinda uhuru wa vyombo vya habari na wanahabari nchini, serikali imetakiwa ianze kuwachukulia hatua watu wote wanaowanyanyasa waandishi wanapotekeleza majukumu yao. Hayo yamesemwa katika maadhimisho ya kilele cha sherehe za uhuru wa vyombo vya habari duniani ambayo kitaifa yamefanyika mkoani Mwanza. Taarifa ya Peter Nyanje aliyoko Mwanza inasomwa na George Njogopa.
Akizungumza katika maadhimisho hayo, mwandishi veterani kutoka Zanzibar Salim Said Salim ameonya viongozi wa serikali wanaotumia nguvu za dola kulingana na mamlaka walionayo kuwanyanyasa waandishi. Amesema jeshi la polisi limeundwa kwa lengo la kulinda usalama wa wananchi na mali zao.
Media inavyo criticize ni kutaka kuonyesha njia ipi nzuri. Tutofautishe criticism na treason. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano, piga marufuku magazeti. Hii ni dunia ya akhir zamani, Zanzibar tunasema. Kwa nini basi kama mwandishi wa habari kama Kasimu Mpenda kakosea, unafungia gazeti? Mbona Muhimbili mtu anakatwa kichwa badala ya mguu amfungie Muhimbili? Tumekosa nini taaluma ya habari?
Ama kwa upande wake, akizungumza katika maadhimisho haya kwa niaba ya mwenyekiti wa chama cha miliki ya vyombo vya habari Tanzania MOAT, mkurugenzi wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited MCL Bwana Francis Nanai alisema ili kulinda uhuru wa vyombo vya habari na wanahabari, watawala waache kuingilia kazi zifanywazo na tasnia ya habari ili kudumisha mshikamano.
Sema wenzetu sitaka kurudia, lakini nafikiri pia kama mwakilishi wa vyombo vya habari, wamiliki wa vyombo vya habari, na kusema changamoto kubwa tulionayo hapa tunaiona sisi kama wabia wa maendeleo wa serikali, hili swala la kuingiliwa na watawala katika shughuli zetu linatupatia ukakasi kusumbua sana, na ningependa kusema halitufurahishi na tupatia wasiwasi, na kwa kiasi kikubwa inaingilia uhuru wa vyombo vya habari kufanya kazi yetu kama ambavyo tunastahili kufanya. Kwa hiyo ningependa nitumie fursa hii kukuomba, kwa sababu wewe ndio waziri wetu, wewe ndio mlezi wetu, ulishughulikie hili swala. Watawala wafanye kazi zao wanazofanya, na sisi tuache kufanya kazi zetu.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dr. Laurean Ndumbaro amesema serikali imeamua kuajiri watumishi 15,000 kati ya sasa na mwezi Juni mwaka huu ili kuziba nafasi za watumishi walioondolewa kutokana na zoezi la vyeti feki. Aidha, serikali imesema wale wote ambao wanahisi wameonewa katika zoezi la uhakiki wa vyeti feki wanatakiwa kukata rufaa kwa kuandika barua kupitia kwa waajiri wao kwenda kwa katibu mkuu wa utumishi wakieleza kuwa wana vyeti halali. Peter Edson ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Akizungumza na waandishi wa habari kwenye ukumbi wa habari bungeni mjini Dodoma, Daktari Ndumbaro amesema kuna baadhi ya maeneo yameathirika sana na vyeti feki kihuduma, hivyo wahusika katika taasisi hizo wapeleke taarifa wizarani ili wapate kibali cha ajira za haraka.
Serikali imeamua kuajiri watumishi 15,000 kati ya sasa na Juni. Waajiri wote wanatakiwa kuhakikisha kwamba vyeti vya walioomba kazi au wanaofanyiwa interview vio vimekwisha hakikiwa na mamlaka husika.
Akifafanua kuhusu wale wanaodai kuwa wana vyeti halali lakini wameonekana katika orodha ya watu wenye vyeti feki, Waziri Angellah Kairuki anaeleza.
Kwa wale ambao wanaona wana lolote la kuripoti na kwamba taarifa zao wanaona taarifa za NECTA si sahihi, wanatakiwa kuandika barua ya kukata rufaa kwa Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma. Tunatoa ruhusa hiyo ya rufani, lakini kweli iwe mtu ana uhakika anaona ameonewa.
Wanafunzi wawili wa sekondari jijini Dar es Salaam wamepoteza maisha katika ajali ya barabarani iliyotokea leo Jumatano maeneo ya Superdol katika barabara ya Nyerere. Hii hapa taarifa zaidi.
Watu wawili wamepoteza maisha na wengine 24 kujeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyotokea leo Jumatano eneo la Superdol, barabara ya Mwalimu Nyerere. Kamishna wa kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amesema ajali hiyo iliyohusisha daladala iliyokuwa ikitokea Gongo la Mboto ambayo iligongana uso kwa uso na lori aina ya Scania.
Maeneo ya Superdol, barabara ya Nyerere Road.
Gari moja aina ya Scania lori yenye namba T 273 CEV. Hii ni Scania lori iligongana na basi moja aina ya Icha yenye namba T 376 EFT lililokuwa likitokea Gongo la Mboto.
Sirro amewataja waliopoteza maisha kuwa ni Ikram Athmani, mwanafunzi wa shule ya sekondari Msimbazi aliyekuwa anasoma kidato cha kwanza, na Sakina Imamu, mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya sekondari Mchikichini.
Na katika michezo, uongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF Ijumaa ya wiki hii utatangaza kiasi cha fedha kilichokusanywa kwa ajili ya kuichangia timu ya vijana Serengeti Boys. Sports Led Denisia Lisley anatupasha zaidi.
Kampeni mbalimbali zikihusisha serikali, TFF na vyombo vya habari zimeendeshwa ili kutafuta fedha za kugharamia maandalizi ya Serengeti Boys inayojiandaa kushiriki fainali za Afrika nchini Gabon. Ofisa habari wa mawasiliano wa TFF Alfred Lucas amesema ripoti ya ukusanyaji wa michango hiyo itatoa tathmini ya wapi walipofikia.
Na maandalizi yanakwenda vizuri. Tunawashukuru Tanzania bado wamezidi kutusapoti, kutuchangia katika kwa timu yetu hii, na pengine kabla ya Ijumaa tutatoa hesabu kamili ya kwamba mpaka siku hiyo labda nini kimechangwa na labda nini kimetumika na bado kinahitajika kiasi gani. Watanzania watapata kufahamu kabla ya mwishoni mwa wiki hii.
Lucas amesema timu hiyo itaondoka siku yoyote kuelekea Libreville ambapo mechi za kundi B zitachezwa, ambapo Mei 15 itafungua dimba na Mali ambao ni mabingwa watetezi wa michuano.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Usikose kununua nakala yako ya magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho kwa taarifa za kina zaidi. Pia usikose kutembelea kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Asanteni na jioni njema.